Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, wengi mnakumbuka majuzi tu kulikuwa na taarifa inamhusisha mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anaitwa Joshua Nassari, mbunge kijana huyu ambaye Spika Job Ndugai alitangaza kumvua ubunge wa jimbo lile la Arumeru Mashariki kwa sababu ya utoro. Hakuhudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge, kwa hivyo spika akaamua kumvua ubunge kwenye jimbo hilo la Arumeru Mashariki. Sasa kuna mbunge mmoja anaitwa Peter Lijualikali, huyu ni mbunge wa pale Kilombero mkoani Morogoro. Baada tu ya kuona Spika Job Ndugai amemvua Nassari ubunge, yeye akaita vyombo vya habari na kuzungumza mbele yao, akaeleza kile alichohisi kwamba ni sahihi kwa upande wake, akituhumu kwamba kile alichokifanya Mheshimiwa Spika Ndugai sio sahihi, na kuna maneno ya kejeli na dharau ambayo yameonekana pia yametoka kwa Lijualikali kwenda kwa Mheshimiwa Spika. Sasa kufuatia hayo yote yaliyojiri, Spika Job Ndugai ameamua kuja na maamuzi mapya. Ni kwamba katika taarifa iliyowekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Bunge la Tanzania, kwa maana ya akaunti ya Twitter, kuna taarifa ambayo inaandika: Spika wa Bunge anatafakari hatua za kinidhamu atakazomchukulia mbunge wa Kilombero Mheshimiwa Peter Lijualikali kufuatia kauli za kejeli dhidi ya bunge alizozitoa wakati akizungumza na waandishi wa habari tarehe 17 mwezi Machi 2018. Sawa eh? Sasa nakusomea taarifa yenyewe, taarifa kwa umma. Unaona hapo ofisi ya Bunge, sanduku la posta hilo hilo Dodoma. Taarifa kwa umma. Bunge limepokea kwa masikitiko makubwa maelezo ya Mheshimiwa Peter Lijualikali, mbunge wa jimbo la Kilombero, aliyoyatoa alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari tarehe 17 Machi 2019. Maelezo hayo yamesheheni tuhuma zenye kejeli na dharau dhidi ya Mheshimiwa Spika na ofisi ya Bunge kwa ujumla. Mheshimiwa Spika anatafakari hatua za kinidhamu za kumchukulia Mheshimiwa Lijualikali. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge Dodoma, tarehe 18 Machi 2019. Kwamba taarifa kwa umma, sanduku la posta hilo hilo. Bunge limepokea kwa masikitiko makubwa maelezo ya Mheshimiwa Peter Lijualikali, mbunge wa jimbo la Kilombero, aliyoyatoa alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari tarehe 17 Machi 2019. Maelezo hayo yamesheheni tuhuma zenye kejeli na dharau dhidi ya Mheshimiwa Spika na ofisi ya Bunge kwa ujumla. Mheshimiwa Spika anatafakari hatua za kinidhamu za kumchukulia Mheshimiwa Lijualikali. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge Dodoma, hiyo tarehe 18 Machi. Hivyo ndio taarifa kubwa nzito ambayo tumeipokea ndugu yangu, tukasema ngoja tushare na wewe ili uweze kuisikia. Huyu Peter Lijualikali ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ikumbuke tu majuzi kunako tarehe 14 Machi, taarifa ikitokea kule bungeni Dodoma ilieleza kwamba spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu kuwa jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Joshua Nassari anayedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge. Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Mikutano hiyo ni mkutano wa 12 wa tarehe 4 hadi 14 Septemba 2018, mkutano wa 13 wa tarehe 6 hadi 16 Novemba 2018 na mkutano wa 14 wa tarehe 29 hadi Januari 9 2019. Uamuzi huu wa Mheshimiwa Spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 60 ya 71 ibara ndogo ya kwanza C. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya Spika. Ibara hiyo pia imefafanuliwa katika kanuni ya 146 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016. Kanuni hiyo inaeleza kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Mbunge yoyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya bunge Dodoma, ilikuwa ni tarehe 14 Machi 2019. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo ilimuondoa Nassari kwenye nafasi hiyo ya ubunge. Na mapema Peter Lijualikali naye akazungumza na vyombo vya habari akikosoa maamuzi hayo ya bunge la Tanzania kupitia kwa Spika Job Ndugai, na yeye sasa taarifa zinaeleza kwamba naye yuko kwenye kitimoto, kwamba spika anatafakari hatua za kumchukulia, na muda wote kuanzia sasa tutapata taarifa zake mpya kadiri ambavyo spika anaona kwamba inafaa kutufahamisha kwamba adhabu hii 1 2 3 imechukuliwa dhidi ya mbunge Peter Lijualikali wa Chadema. Ikumbuke kwamba Peter Lijualikali ni bunge pale Kilombero mkoani Morogoro, ambaye majuzi tu alitoka maabusu kwa dhamana. Alikaa maabusu na mwenzake Susan Kiwanga wa pale Mlimba kwa takriban wiki mbili hivi kwa kesi ile ya kuchoma moja ya ofisi za kijiji kule mkoani Morogoro. Kwa hivyo akawepo mahakamani, lakini pia akaenda kidogo kusota pale maabusu Morogoro humo, baadaye akatoka kwa dhamana. Kwa hivyo yuko nje kwa dhamana wakati ambapo kesi yake inaendelea katika mahakama kule mkoani Morogoro. Tayari Spika Job Ndugai ametangaza kumchukulia hatua, anatafakari hatua gani ambazo atachukua. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.